Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Ludovick Utouh amesema serikali imeanza kufanyia kazi mapendekezo mbalimbali yaliyotolewa na ofisi yake katika marekebisho kadhaa yahusuyo hesabu za serikali, ikiwemo marekebisho katika suala zima la bajeti. Bwana Utouh ameeleza hayo leo wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa wakaguzi wa hesabu za serikali uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Mapendekezo yetu mengi yanafanyiwa kazi na serikali. Mimi naomba niwapeni mfano. Sisi tulipiga kelele, jamani, mfumo wa bajeti wa serikali sio mzuri na hausaidii sana nchi. Na tukaeleza mwaka jana serikali wakabadilisha mfumo wake wa bajeti. Bunge la bajeti mwaka jana likaanza mwezi wa 4 badala ya mwezi wa 6. Na mwaka jana kwa mara ya kwanza tumeona serikali inaanza mwaka mpya tarehe 1 Julai ikiwa na bajeti ya serikali iliyokuwa na idhini ya bunge. Haya ni mapendekezo ya ofisi yangu.
Tuendelee na Kurasa. Serikali za mitaa katika mitaa yote ya wilaya ya Kinondoni imelaani vikali vitendo vinavyofanywa na baadhi ya makampuni ya kufanya shughuli zao katika mitaa yao bila kuwashirikisha viongozi wa serikali za mitaa. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Kinondoni Bwana Zuber Mgendwa, wakati akilaani vitendo vinavyofanywa na kampuni moja iliyopewa tenda ya kukamata magari na uongozi wa jiji.
Ifahamike kwamba hata hao wanaopewa hizo tenda basi washushe nakala za tenda zao kwenye ofisi zote za serikali ya mtaa, ili kila wanapoingia pale wajulikane wako kihalali. Kama tunapokuwa hatuna hizo vibali vyao, nakala za vibali vyao, hata sisi tunasita kuweza kuona kwamba tuwasaidie vipi, kwa sababu kinyume cha hapo, kama mimi sina kibali chochote, kopi ya kibali chochote walichopewa aidha na manispaa au na kiongozi yoyote, pia inanitilia mimi mashaka kwa zoezi linalofanyika pale. Tupo hapo kwa kulinda usalama na amani wa wananchi wetu na mali zao, kama walivyo askari wanalinda usalama wa raia na mali zao. Kwa pamoja na hizo mali zao basi zilindwe vizuri kuliko kuanza kuletana migogoro.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ushirikishwaji hafifu wa wananchi katika masuala ya sekta ya elimu na afya nchini Tanzania umeelezwa kuwa mmoja kati ya sababu zinazokwamisha kasi ya utekelezaji wa malengo ya milenia nchini Tanzania. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam katika mkutano ulioandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo UNDP kwa kushirikiana na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Masuala ya Kiuchumi na Kijamii ESRF kujadili mwenendo wa kufikia malengo ya milenia ya mwaka 2015.
Tukiisubiri serikali itakuwa kazi kubwa kweli. Mnakumbuka kabla ya uhuru watu walikuwa wanatembea zaidi ya maili 20 kuikuta shule, lakini juhudi hizi zilizofanyika ni kwa sababu ya ushiriki wa wananchi. Sasa hivi tunaona kuna mwenendo wa watu kuzuia wananchi kufanya shughuli za kimaendeleo. Lakini mimi nawakosoa kwa kweli, kama tukikubaliana na mawazo ya namna hii, wakati maendeleo yenyewe ni yetu wenyewe, tutakuwa tujitendei haki hata sisi wenyewe. Kwa sababu ukijenga shule, maana atakayesoma ni mtoto wako. Kuondokana na ujinga unasaidia kupambana na maadui wengine, maradhi, umaskini na kadhalika. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kweli ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kikamilifu kwenye shughuli zinazowaletea maendeleo.
Wananchi na wenyewe katika kujenga nchi yao lazima wawajibike. Wafanyabiashara na wenyewe katika kuwajibika kujenga nchi yao lazima wawe na malengo yao. Kwa mfano kwenye ulipaji wa kodi. Maana huwezi kuwa na kuboresha huduma za jamii, huwezi kuboresha miundombinu kama watu hawalipi kodi. Lakini kingine ni uhusishwaji vile vile wa hiyo sekta binafsi kama wabia wa kujenga miundombinu na kutoa huduma kwa jamii.
Ushauri wetu ni kwamba nchi ziangalie ndani kwanza, ziangalie rasilimali zilizonazo ikiwemo bajeti zao na rasilimali watu, na kuwatumia vizuri watu waliopo ndani na kutumia vizuri rasilimali za bajeti zao kwa kuweka vipaumbele vizuri na kutekeleza. Kasi iliyopo kwa kweli bado haistahili, ndio maana katika miaka ya mwisho hapa kulikuwepo mpango wa kusukuma zaidi kwa kasi zaidi, wanasema acceleration. Lakini kasi inayotakiwa baada ya Mwongo huu wa malengo ya maendeleo ya milenia kuisha, inatakiwa kuongeza kasi zaidi ili kuweza kuondoa umaskini ifikapo mwaka 2030.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.